Hakuna mtu wa kuistopisha. Kwa hiyo teknolojia ambayo imeletwa ya blockchain au teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda inaenda kubadilisha mifumo ambayo ilikuwa ni mifumo kandamizi. Nataka niwaambie tu kitu kimoja. Wakati Mwenyezi Mungu anaumba dunia, kulingana na vitabu vya kiimani tunavyojifunza, alisema, yani ametupatia dunia sote tuitawale, tukale wanyama wake, tukaitumia ardhi, tukapewa bahari, tukapewa anga, tukapewa kila kitu. Kwa hiyo vilikuwa ni vya watu wote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitengeneza dunia ikawa ni sehemu salama na ikawa ni sehemu ambayo ina rasilimali za kuweza kuwatosha watu wote waweze kuzitumia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliiacha dunia ikawe mikononi mwa watu. Sio kwamba alisema kuna watu fulani waichukue wawatumikishe wengine. Sio kwamba alisema kwamba kuna sehemu alitupatia sote, kwa sababu hakuna mtu ambaye anazaliwa duniani akija na kitu. Yaani mtu anayezaliwa anakuta tayari dunia ilikuwa imeshawekwa kila kitu. Kuna oxygen, kuna bahari, kuna kila kitu. Shida ikaja ikatokea pale ambapo watu wakaanza kujigawia vitu ambavyo vinapaswa kuwa ni mali ya dunia. Watu wakaanza kujigawia. Walivyojigawia, kukawa kuna 20% ya watu ambao wanamiliki rasilimali asilimia 80. Na kuna watu 80% ambao wamebakia wagawane 20% ya mali. Sasa hiyo mifumo ikawa imeendelea. Hata mapinduzi ya kwanza ya viwanda yalivyokuja hayakuondoa huu mfumo, isipokuwa yaliuendeleza huu mfumo, kwa sababu mapinduzi ya kwanza ya viwanda yaliwatoa watu katika uzalishaji uliokuwa ukifanyika katika ngazi ya kifamilia, kwamba familia zilikuwa zinagawanywa majukumu. Kuna wengine wanatengeneza mikate, wengine wanatengeneza nguo, wengine wanatengeneza chuma. Kulikuwa kuna mgawanyo wa fedha na vile vitu. Sasa wale watu walivyokuja wakaleta mapinduzi ya viwanda, kukawa kuna watu wanamiliki viwanda na kukawa kuna wafanyakazi. Wafanyakazi wanafanya kazi, wanazalisha, wale matajiri wanapokea, wanawalipa mshahara kidogo, na wale wafanyakazi wanaendelea kutumikia. Na hata mifumo ya elimu ikawa inatengenezwa kwa ajili ya kumwandaa mtu kuwa mfanyakazi, sio kuwa mmiliki. Kwa hiyo wale wamiliki wachache wakawa wanaendelea kuwa matajiri na wakawa wanaendelea kuwa hivyo. Mapinduzi ya pili ya viwanda pia yakawa yanaweka mfumo mgumu sana kwa mtu kutoboa. Mapinduzi ya tatu yanavyokuja ndivyo yanavyokuwa yanaleta mfumo mgumu sana, ambapo watu wachache wanakuwa wanamiliki utajiri mkubwa, alafu watu wengine wanakuwa ni watumiaji. Kwa mfano, ukiangalia katika mapinduzi ya tatu, applications zote, technology zote zinakuwa ni katika mfumo ambapo mtu mmoja anakuwa anamiliki, alafu watu wengine wanakuwa ni watumiaji. Kwa unapokuwa ni mtumiaji, wewe unakuwa unamilikiwa na yule aliyetengeneza application, hela zako zote zinachukuliwa. Kwa mfano, ukiangalia platform ya YouTube, watu wengi wanatengeneza content, watu wengi wanatengeneza video, lakini pesa zinazoingia kupitia hizo video, matangazo yanayoingia ili watu waangalie zile video, yanaenda kwa mtu mmoja. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda ni mapinduzi ambayo tunapaswa kuyashikilia kwa mikono miwili, kwa sababu mapinduzi ya nne ya viwanda yanarudisha kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu alipatia, ule uhuru ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia watu. Inawapa watu wote nafasi sawa, yani nafasi sawa, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu alivyosema nendeni mkaitumikishe ulimwengu, ni kwamba watu walikuwa wanapaswa kufanyia kazi ardhi, walikuwa wanapaswa kufanyia kazi fursa zilizopo. Lakini sasa unakuta zile fursa kutokana na mazingira zimekuwa limited. Kunakuwa kuna ubaguzi, kunakuwa kuna changamoto kubwa sana za baadhi ya watu kuweza kutoka. Lakini blockchain inavyokuja inaweka mifumo wazi. Mtu yoyote, uwe maskini, uwe tajiri, uwe mwanaume, uwe mwanamke, uwe Mtanzania, uwe Mjerumani, uwe Marekani, wote mna nafasi sawa ya kuweza kuwa na mafanikio kwa sababu ile teknolojia ipo wazi. Sasa hii teknolojia ilivyo wazi, maana yake ni kwamba watu tunapaswa kwenda kuitumia. Sasa hii teknolojia kwanza ilivyo wazi, maana yake watu wengi wakipata taarifa wataingia kwa sababu ni rahisi. Tukisema kwamba benki kuna mikopo, sio kila mtu hapa anaweza akaenda kukopa benki akapewa. Kuna watu wengine hawana sifa za kupokea mikopo, ni watu wachache tu. Lakini katika blockchain kuna mikopo, mtu yoyote anaweza akaenda akakopa. Blockchain kuna sehemu ya kuweka, mtu yoyote anaweza akatunza fedha na zile fedha zinakuwa zina faida kubwa. Kwa hiyo mifumo ya blockchain ni mifumo ambayo baadaye dunia nzima itaenda kuingia, dunia nzima itaenda kuingia huko. Kwa hiyo iko wazi sasa, lakini sio tu kwamba dunia nzima itaenda huko, lakini blockchain ina vitu vingi vikubwa ambavyo watu vinaweza kwenda kuwasaidia watu, kama ambavyo tumejifunza wiki hii. Tumeangalia mifumo ya fedha ya blockchain, yani cryptocurrency, jinsi ambavyo zilivyo bora, namna ambavyo hakuna mtu anaziprinti, namna ambavyo zinamilikiwa na watu na ambazo hazina mipaka ukilinganisha na mifumo ya fedha mingine. Hii fedha ni bomba sana. Kitu kingine tukasema matumizi ya blockchain yametengeneza smart contracts. Smart contracts ni sehemu ya ajira kwa watu wengi ambao hawana ajira. Smart contract ni sehemu kubwa ya ajira kwa vijana. Smart contract ni sehemu kubwa ambapo makampuni mengi yanabadilisha mifumo yake na yanaingia katika mifumo ya decentralization through smart contract. Kwa hiyo smart contract ni fursa kubwa sana ambayo imetokea duniani na sasa hivi watu wengi wanaingia wanafanya. Na smart contract mojawapo ni Forsage ambayo imetoa ajira kwa vijana wengi na bado tunaendelea kufanya, na tuna matumaini makubwa sana katika halving inayokuja kupitia Forsage. Lakini blockchain imetoa decentralized finance, huduma zote za kibenki ambazo kuna baadhi ya watu hawawezi kuzipata zinatolewa na blockchain. Kwa hiyo maana yake huduma zile watu wakizifahamu, maana yake utajiri wa dunia unaenda kuhamia katika cryptocurrency, kwa sababu watu watakuwa wanafuata huduma za kifedha. Tukaangalia NFT, umiliki wa vitu online. Kila blockchain inatengeneza mazingira, kila kitu unachokiona kina thamani mtaani, duniani, kinaweza kuwekwa katika digital form, yani kinakuwa tokenized. Kwa hiyo kuna kadirio kubwa sana la matrilioni ya dola. Kwa mfano wamesema zaidi ya trilioni 138 zitaingia katika NFT katika siku zijazo. Kuna matrilioni ya pesa yataingia katika DeFi siku zijazo. Kuna matrilioni ya pesa yanaenda kuingia katika smart contract siku zinavyoendelea. Na mpaka sasa hivi kuna matrilioni mengi ya pesa ambayo yameingia katika cryptocurrency. Sasa ndugu zangu, kwa taarifa ni kwamba tupo wachache, wakati ni sasa. Ukisubiria siku mpaka serikali ziingie, serikali zio zinamiliki cryptocurrency, vyuo viwe vinafundisha blockchain na cryptocurrency, mabenki yaanze kuuza na kununua cryptocurrency, wewe utakuwa umechelewa. Wakati ni sasa. Sasa ndugu zangu, sisi kwa kufanya utafiti tunafahamu kwamba cryptocurrency ni kitu ambacho kinaenda kuwapa watu utajiri mkubwa. Sio kinaenda, kinawapa utajiri mkubwa. Kuna mabilionea wengi sana ambao wametokana na cryptocurrency. Kuna mamilionea wengi sana ambao wametokana na cryptocurrency, na kuna mabilionea wengi na matrilionea wengi watakuja kutokea sababu ya cryptocurrency. Kwa sababu historia ya dunia, historia mpya ya dunia inaandikwa historia mpya, na ulimwengu mpya wa mabilionea unazaliwa kipindi hiki, kwa sababu utajiri wa dunia unahamia katika kitu ambacho upo nacho. Utajiri wa dunia unahamia kwenye kitu ambacho kila siku unakiongea. Utajiri wa dunia unahamia kwenye kila kitu ambacho kila siku unaingia Zoom kukisikia. Utajiri wa dunia unahamia kwenye kitu ambacho unayo wallet yake na unacho mkononi.
Utajiri wa dunia unahamia kwenye kitu ambacho kila siku unakiongea kwenye Zoom, kwa watu, unaviandika kwenye status. Sasa huu utajiri ukiama, basi na wewe ufaidike. Na wewe ufaidike. Sio mdomo mdomo, sio maneno, ila ufaidike kweli kweli. Ufaidike na ili kwa mfano angalieni watu waliochukua viwanja, watu waliokamata viwanja mapema. Kwa mfano katika jiji la Dar es Salaam, waliokamata viwanja Masaki, waliokamata viwanja Oysterbay, waliokamata viwanja Mbezi, waliokamata viwanja Mikocheni. Wakati jiji la Dar es Salaam linapanuka kutoka Kariakoo, kutoka Mnazi Mmoja kwenda maeneo hayo mengine, kwenda Mbezi, wale waliokuwa wametangulia, utajiri ule wa watu unaohamia kwenye viwanja ukawakuta wale, na wale watu wamekuwa matajiri kwa sababu waliwahi mapema. Sio kwa mdomo. Kuna wazee waliokuwa wanaishi Dar es Salaam hawakwenda kukamata maeneo. Walipokuja kushtukia, badala ya kuelekea njia ya Bagamoyo, wao wakaelekea njia ya Mbagala, wakavuka Mbagala wakaelekea Mkuranga, wakaenda huko Lindi. Huwezi kuwa tajiri huko, lazima uangalie mkondo wa hela unaelekea wapi. Bill Gates alisema hivi, ukitaka kufanikiwa angalia dunia inaelekea wapi, alafu wewe kimbia huko, fika mapema, dunia ikukute huko. Jiji la Dar es Salaam matajiri wengi wanaelekea Masaki, Mbezi huko huko, alafu huku maeneo ya Mkuranga huko kuendelea huko mbele ni watu wengine. Sasa wewe unaangalia dunia inaelekea, wewe unachagua njia ipi? Unaenda kukamata viwanja Masaki, Oysterbay, Mbezi, Mikocheni, au unaenda kukamata viwanja Mkuranga, Kimanzichana? Dunia inaelekea wapi? Dunia inaelekea katika cryptocurrency. Dunia inaelekea katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Whether unaipenda cryptocurrency au hauipendi, kuna watu watachukua cryptocurrency kwa sababu wanapenda teknolojia. Teknolojia inapendwa, blockchain technology inapendwa, ndio kiini cha mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo maana yake serikali zitaingia kwenye blockchain, nchi zitaingia kwenye blockchain, taasisi zitaingia kwenye blockchain, makampuni makubwa yataingia kwenye blockchain, watu wataingia kwenye blockchain. Kuna watu waliosema kwamba internet haitakuwa dili, watu hawatachukua internet, watu hawataingia katika internet kwa sababu watu hawana cha kuongea. Watu walikosea. Watu waliowekeza kwenye ma Microsoft, waliowekeza katika PC zile, yale makampuni wameenda kuwa matajiri kwa sababu internet sasa hivi inahitajika kwa kila mtu. Kila mtu, kila taasisi, kila nchi inataka internet. Sasa ukija ukaiangalia blockchain sasa hivi inaonekana kabisa sio ya watu, ni ya baadhi ya watu, sio ya mataifa, ni ya baadhi ya watu, ya wakina Goodluck, ya akina Godwin, ya akina Lightness, ya akina Jose, ndio anavyofikiria blockchain. Lakini miaka inayokuja blockchain itakuwa ni ya kila mtu, Bitcoin itakuwa ni ya kila mtu, cryptocurrency itakuwa ni ya kila mtu. Wakati huo tutakuwa tunainua mikono juu kama wale watu waliochukua viwanja mapema, wamekamata maeneo, watu wanakuja wanaomba tuuzie ili eneo. Mtu kanunua kiwanja Masaki, viwanja makubwa Masaki shilingi 50,000. Sasa hivi kiwanja kinauzwa bilioni 1, kutokea shilingi 50 mpaka bilioni 1. Hicho ndicho tunachokiandaa jamii yetu. Hicho ndicho tunachowaandaa watu wote. Na waona watu mmekaa, na paza sauti yangu ili mnisikie na mnielewe. Utajiri wa dunia unahamia katika cryptocurrency. Sasa hivi ni ulimwengu wa cryptocurrency, ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Mapinduzi yalihamia kwenye mapinduzi ya kwanza ya viwanda, watu wakapiga hela. Mapinduzi utajiri ukahamia kwenye mapinduzi ya pili ya viwanda, watu wakapiga hela. Utajiri ukahamia kwenye mapinduzi ya tatu ya viwanda, mabilionea wote wanatokana na technology, wakina Elon Musk, akina Bill Gates, akina Mark Zuckerberg, wote technology. Utajiri sasa hivi unahamia sio kwa wataalamu, sio kwa maprofesa, sio kwa wataalamu wa teknolojia. Mtu yoyote anayeweza kupambana akazikamata cryptocurrency wakati huu, athing ikapita ikamkuta. Watu wengine wanapokuwa, kwani waliokuwa wanamiliki viwanja ni maprofesa, si ni wazee tu hapo hapo, anamiliki viwanja, anakata, anasogea, si wazee wa kawaida. Kwani matajiri wengi ni matajiri ambao wameenda shule. Kwa hiyo sasa hivi hii taarifa imekufikia. Taarifa niliwaambia, ili uweze ukafanikiwa kuna vitu vitatu: taarifa, maarifa na pesa. Jamani, hivyo vitu vitatu ukivikosa, taarifa, ukikosa taarifa utakuwa na pesa ndio, lakini hautaweza kuingia katika blockchain, hauna taarifa. Ukiwa na taarifa hauna maarifa, ndio utaingia katika blockchain, lakini utanunua scam, utanunua cryptocurrency ambazo hazina thamani, zitashuka, hauna maarifa. Ukiwa na taarifa na maarifa lakini hauna pesa, wewe utakuwa dalali, utakuwa unawaambia watu wengine nunueni, nunueni, nunueni. Wewe kwa nini ununui? Dalali ndio anaambia jamani, kuna nyumba nzuri, kuna nyumba nzuri, kuna kiwanja kinauzwa, kwa nini wewe usinunue? Wewe hutaki nyumba. Hana pesa. Taarifa anayo, maarifa anayo. Sasa tujitahidi tusiwe madalali. Tujitahidi tusiwe madalali. Tujitahidi tusiwe madalali, bali tujitahidi tuwe sehemu ya mafanikio. Sasa sisi tumesummarize hiki kitu chote hiki. Niliwaambia mimi Goodluck mwaka 2017 nilinunua Bitcoin tatu. Bitcoin tatu nikiwa na Joseph, nikiwa na Eva. Miezi mitatu baadaye, yani nilivyozinunua Bitcoin zilikuwa zinauzwa dola 7,500 Bitcoin tatu. Bitcoin tatu dola 7,500. Miezi mitatu nikazichukua zile hela. Nina pesa, nina pesa, nina taarifa ila sina maarifa. Nikachukua zile pesa nikazipeleka kwenye kampuni ili wale watu wa kampuni waweze kunitradia. Bitcoin zangu baada ya miezi mitatu zilikuwa zinauzwa dola 60,000. Zile dola 7,500 zilikuwa zinauzwa dola 60,000, lakini Bitcoin sina kwa sababu sina maarifa. Nimempa mjanja anifanyie trading ile dola 7,000 anipe dola 14,000, nikakosa nafasi ya kuwa na dola 60,000. Nilikosa kitu gani? Nilikuwa na pesa, nilikuwa na taarifa, sikuwa na maarifa. Mwaka 2020, mwaka 2020 wakati wa lockdown, nikiwa na viongozi wenzangu, Mr. Protas yuko hapa, Mr. Joseph yuko busy, ana project anafanya, atarudi. Mr. George, Mr. John na viongozi wengine wengi. Tulikuwa tuna Ethereum za kutosha. Mimi nilikupata karibia Ethereum zaidi ya 120. Nilikuwa na Ethereum ya kutosha. Nikitaka kwenda kununua chakula, natoa Ethereum nabadilisha na kununua chakula. Nikitaka kulipa kodi ya nyumba, nachomoa Ethereum 8, Ethereum 10, nabadilisha, navuta. Nikitaka kwenda kununua t-shirt, kununua pamba, nachomoa Ethereum, nabadilisha Ethereum, nanunua t-shirt. Kitu kikubwa tulichofanya, mimi, Protas, Joseph na John, tulitumia karibia Ethereum 30 kwa muunganiko wetu ndani ya wiki moja kufanya shopping ambazo walikuwa wanajiandaa kurudi kutokea Dubai kurudi Tanzania. Ethereum 30 combined, Ethereum 30 kwenye ubora wake zilikuwa zaidi ya shilingi ya dola 120,000. Yaani tulifanya shopping ya t-shirt, suruali kwa dola 120,000, zaidi ya milioni 250. Maarifa, kukosa maarifa, hicho kitu kimetuponza.
Tukakosa nafasi ya kuwa matajiri, na wakati cryptocurrency tunazo mkononi. Tulivyokosa nafasi ya kuwa matajiri, ni nini kilichotokea? Ni nini kilichotokea? Tukapata maarifa na taarifa, pesa haipo. Tukapata taarifa na maarifa, pesa haipo. Ni nini sasa kilichotokea? Ikabidi tuanze kupambana upya. Tunateseka upya, tunapiga Zoom upya, tunapiga mamikutano upya, hatulali kwa sababu tulichezea fursa. Fursa nyingine iko mwaka 2024. Sasa hii fursa ikiwapita itawachukua tena miaka minne mingine, 2028. Sasa 2024 inabidi tupige hela. Tukishapiga hela tuende tukawaambia watu, jamani, pambaneni 2028 muwe kama sisi. Watakusikiliza. Usipokuwa na hela hakuna wa kukusikiliza. Watakwambia si mlisema tarehe 27 mwezi wa 3, si mlisema nyie, si mlisema halving nyie, ziko wapi? Tuonyeshe magari yako. Hamna kitu, hakuna atakaye kusikia. Ni either unafunga mdomo au au upotee kabisa, usiongee haya mambo. Yaani kama hauendi kupiga hela usiongee, kwa sababu hakuna atakaye kuja kukuamini. Yaani ndio umeshaingia, yaani maji ukishayavulia ni lazima uyaoge, hakuna kurudi nyuma. Ndio maana season 1 ya Project Become Millionaire tumeita take off season. Take off season, ndege ikipaa, ndege sio daladala, ndege ikipaa hairudi. Ndege ikipaa. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ameingia ndani, amefunga mkanda na anafanya kitu kile kile. Wote tunafunga mkanda, tunaenda. Ndege ikiondoka hairudi. Tukiingia kwenye Project Become Millionaire, ukiingia hakuna kurudi. Ukirudi nyuma watu watakucheka. Ukirudi nyuma hakuna atakaye kuamini. We watu umewaambia mwaka kesho tunanunua cryptocurrency, mbona ununui? Mbona ununui? Mbona haununui ndugu yangu? Unajua nini? Mwaka wa kununua huu. Halving inakuja ndugu yangu, halving. Leo hii kitu imeshuka, ndio imepanda. Sasa hivi tumia, si ndio theme yetu hiyo? Halving ikishapanda tumekuwa matajiri. Mbona hujawa tajiri ndugu yangu? Mbona unatembea na daladala? Mbona unatembea na bodaboda? Mbona suti ni ile ile? Mbona hamna kitu? Mbona kasimu kako kamepasuka kioo? Tajiri ndo anakuwa yuko hivyo. Ni aibu. Kwa hiyo tunavyoongelea Project Become Millionaire, ni either unaingia au chapa mwendo, potea, kwa sababu itakuwa ni anguko lako. Ni anguko lako mwanzo mwisho. Tumeita take off season. Take off season maana yake ili uingie kwenye ndege lazima uwe na tiketi. Lazima uwe na tiketi. Ni lazima uwe na passport. Ni lazima upite wakukague. Unapitisha begi lako, unavua kila kitu, unabakiza tu nguo na viatu unavua, unakaguliwa. Mizigo yako mizigo yako unawapatia wao, wanapeleka. Unaenda unakaa eneo la mapumziko, alafu wanaita anzeni kuingia kwenye ndege. Mkishaanza kuingia kwenye ndege, sio unaenda unapita dirishani. Hii sio daladala, upiti dirishani. Kuna mlango. Kwanza wanaanza watu wa business class, first class, business class. Baadaye wanaanza watu wanaokaa maeneo haya ya mbele mbele. A, kama tiketi yako imeandikwa A, mtaambiwa muende, ndio mnapita. B mnaingia, C mnaingia, D mnaingia, E huku watu wa kwenye kamkia huku mnaingia baadaye. Ukiingia fungua cabin, weka mizigo yako. Baada ya hapo sio unaanza kwenda kutafuta sijui muhindi sijui ni ase muuzaji, unapitisha mkono dirishani kama daladala. Hamna hayo mambo. Kaa kwenye kiti chako. Cabin crew atakwambia simamisha kiti, unafuata. Funga mkanda, unafuata. Zima simu, unafuata. Wote mnafuata kitu kimoja, kuanzia rubani hata makabini crew watakuelekeza kila kitu cha kufanya, afu watakaa chini wote. Ndege ikiwa inapaa wote mnakaa chini, mnasikiliza, mnafanya kitu kimoja. Hamna kurudi. Ukikiuka ukakataa, hiyo ndege haiondoki, wanakushusha na wanakupeleka polisi, unafungwa kwa kukiuka na unafungiwa kupanda ndege tena.
Lakini wote wanaofuata taratibu, ndege ndio inapaa. Ndege ikipaa hairudi chini, inaondoka kwa nguvu zote, inaondoka. Ndege ikiondoka vizuri ikalipita lile anga, ndege inatulia. Wanawaambia fungueni mikanda, mnaanza kusimama. Ukitaka kunyooka unanyoka, ukitaka kwenda chooni unaenda, watapitisha chakula mtakula, utafurahi. Ukitaka kulala, ukitaka kuinua miguu ni juu yako, kwa sababu ndege ilishapaa. Lakini wakati wa take off, sasa take off ni season ambayo inabidi tupambane mwanzo mwisho, inabidi tu, yani siku 30 usiku mchana, presentation sign up, presentation sign up, kutengeneza Freedom 12, kutengeneza timu kufika level ya 9. Siku yani wale watu wapya walioingia katika launching, wakiingia level ya 9 hawarudi, hawa watu hawaondoki. Wanapiga level 9 pale, wallet yako ikiwa ina hela unawaonyesha, mnaona ndio twende kazi. Ikifika season ya pili, wale watu wa level ya 9 na wenyewe watakuwa wanapambana na watu wao waende. Wewe utatulia, utakuwa unazunguka tu kupitia yeye, basi nikipata upgrading. Season 3 watu wengine wameshafika level 12, watu wanapokea ma level 12, watu wanafurahi, inapigwa ma leadership camp, watu wanakuwa wanaona ma recycles, ma stop overflow. Inaingia season 4 pale, watu ndio wanapigwa leadership camp, wanapigwa ma training ya hatari, wanarudi wanapiga season 5, alafu inapigwa season ya landing. Ndege ikiwa inashuka, mwendo ni ule ule. Wanawaambia kaeni chini, wote mnafuata, wote mnakaa chini. Wakisema funga mikanda, wote mnafunga mikanda, kwa sababu tunashuka. Season ya kumalizia sio season ya mchezo. Ndege kuondoka, ndege inatoka ardhini, unatoka Dar es Salaam unakuja Dubai, ndio destination yako. Maana yake umetoka katika kipindi cha umaskini, umetoka katika kipindi cha shida, umetoka katika kipindi cha kuhangaika kutafuta ada. Unafanya Project Become Millionaire, unakuwa transformed, unapiga kazi, unapata BUSD, unapata BUSD za kutosha, unatoa BUSD kidogo, unalipia ada nyingine, unabakiza, una upgrade nyingine, unabakiza, unaenda, unaenda, kwa sababu ukipata malipo matatu matatu ya X3 na X4 una zaidi ya dola 139,475. Hizo hela ni zaidi ya milioni 280, zinakutosha wewe. Transformation. Ndege ikitua Dubai, maana yake tunavyojiandaa kutua, tunatua katika financial freedom. Ndio maana tumetumia mfano wa ndege. Ndege inakutoa, unatoka Dubai unaenda wapi? Yaani unatoka Tanzania unaenda Dubai kufanya nini? Unaenda kutalii, si ndio? Sawa. Unaenda Dubai kufanya nini? Naenda kumuona Good Luck, naenda kumuona Humphrey, naenda kumuona Edita, naenda kumuona Eva. Hilo ndilo lengo lako. Kata tiketi, ingia kwenye ndege, fata maelekezo. Unaenda Dubai kufanya nini? Naenda Dubai kununua gari. Hilo ndio ndege itakufikisha. Unataka wewe, nataka financial freedom. Ndoto yako ni nini? Project Become Millionaire ndio ndege ya kukutoa kwenye umaskini na kukupeleka siku 180 ukifanya kazi kwa bidii, ukipambana usiku na mchana kwa ajili ya ndoto zako. Unafika angani, hamna kurudi. Unaumwa, pambana. Jua linawaka, pambana. Mvua inanyesha, pambana. Timu imekusaliti, pambana. Viongozi sijui wamekugeuka, pambana. Hakuna kurudi nyuma. Ndege ikienda imeenda. Siku ya 180 ndege tutaitua. Tutatua ndege kwa bonge la project kubwa la kumshukuru Mungu na kujishukuru kwa mapambano ambayo tumeyafanya. Hiyo ndiyo maana ya Project Become Millionaire. Hilo ndilo resolution tumewaletea ndugu zetu wa Tanzania. Financial freedom, wealth shift, utajiri mkubwa kwenye cryptocurrency. Utajiri mkubwa unahitaji nguvu kubwa. Hamna kitu kingine. Hamna kitu kingine. Mimi nafikiria ilitokea nikazichezea cryptocurrency zangu, sikuwa tajiri mwaka 2020, ili leo tuwe na Project Become Millionaire. Leo sasa jiulizeni, Project Become Millionaire tunaenda kuilaunch tarehe 1. Tarehe 1 tunafanya uzinduzi, maandalizi, pre-launch, maandalizi.
Kujiandaa. Alafu tarehe hiyo hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza. Hivi jiulizeni, jiulizeni ni kwa nini kimetokea huko? Kwani tulipanga ndio imetokea hivyo? Jiulizeni kwamba kuna kitu kikubwa kiko katika hii project Become Millionaire. Sasa uamuzi ni wako. Nimewaona timu ya Mwanza Kings Family na timu nyingine ziko pale kwenye ukumbi. Waambieni hao watu uamuzi ni wao. Nimemuona Godwin akiwa na kundi kubwa la watu, uamuzi ni wao. Nimemuona pale Toma akiwa na kundi kubwa la watu, Lightness akiwa na kundi kubwa la watu. Na waambia uamuzi ni wenu. Kitu cha mwisho, kila mtu ana wallet yake katika Forsage. Hakuna sijui tunamfanyia good luck. Hakuna sijui tunamfanyia Innocent. Kila mtu anajifanyia mwenyewe. Kila mtu ana ndoto zake mwenyewe. Kila mtu mwenye wallet. Kila mtu mwenye wallet. Afinyi ikija itamkuta. Kwa hiyo na kwenye kufanya kazi, kila mtu anajifanyia kazi, anajipatia cha kwake. Kwa hiyo narudia, either unaingia au usiingie. Kwa hiyo tunaweka maandalizi makubwa, tuko serious. Hatuna tena muda wa kumbembeleza mtu. Hatuna muda wa uwe sijui ni nani, uwe sijui unafanya sign up nyingi, uwe sijui ni nani. Kila mtu ana ndoto zake, kila mtu ana kitu cha kutimiza, kila mtu anapambana na familia yake kwa kutumia chombo chetu cha Forsage na project yetu, Project Become Millionaire. Hakuna mwenye nguvu zaidi ya hii project, na hakuna mtu atakayeishusha hii project. Hakuna. Hakuna mtu atakayerudisha nyuma hii project. Hii project nawaambieni itatumika kwa ajili ya kuinua kwa watu wengi, na kuna watu wengi wataaibika. Watu wengi sisi tunategemea baada ya Project Become Millionaire, ikiitishwa michango katoe, ikiitishwa magari yakipita barabarani na wewe uendeshe la kwako. Hatutaki excuse, hatuna story. Sijui wakati wa Project Become Millionaire nilikuwa naumwa. Hakuna. Wewe sema tu ni mzembe, sema shukuru tu kwamba sema naombeni mnisamee Bwana, nasubiria 2028. Ndugu zangu, haya ninayoongea sio kuna watu wanasema sasa kiongozi asante umeupiga mwingi. Hapana, sio mimi. Kuna timu kubwa ya watu nyuma yangu ambayo tunafanya nayo kazi. Msije mkafikiria kwamba leo Goodluck asipokuwepo itakuwaje. Hapana, kuna timu kubwa ya maandalizi ipo, hawalali, wanafanya kazi kubwa, timu imara. Mimi niwepo nisiwepo leo, Project Become Millionaire sio mali ya mtu, ni chombo chetu, ni chombo chetu tutakipigania kitufikishe, ni ndege yetu sisi. Kwa hiyo sasa mimi nawaomba hapo hapo tulipo, kiongozi Lightness, hapo hapo ulipo, naomba, sijajua unatumia device ipi, unaweza ukanyoosha kamkono hapo nione. Leo tumesema hakuna ushauri, kama ni ushauri nimemaliza, mimi nimemaliza. Tunataka vibe, yani tunataka moto. Mtuambie mmejiandaaje nyie hapo mlipo, mseme mmejiandaaje. Je, mnaingia nyie kwenye ndege kuna mizigo na kuna watu wamekaa first class, second class, third class. Ndege hiyo imepaa. Je, mpo tayari? Yaani wewe sema tu tuko tayari, piga kelele, sema ndugu yangu, hapa tulipo tumeamua tufanye hiki na hiki na hiki na hiki, mapambano. Kiongozi Lightness, popote ulipo, nyoosha kidole juu ni unmute hiyo account yako. Kama kiongozi Lightness simu imegoma, kiongozi Darius, ukiwa kama kiongozi wa timu ya Future Focus, kiongozi Darius, kabla hujaongea Mr. Darius, kwamba naomba watu wakuelewe, kiongozi Darius ni kiongozi mkubwa wa Future Focus, timu ambayo makazi yake makuu yako Mbeya, ambaye kiongozi Darius alikuwa ajui chochote kuhusiana na cryptocurrency wala blockchain, lakini Mr. Darius wakati wa kumfungulia, tunafungua, nilitumia masaa 4 kumwelekeza kufungua nani, ndio mjue kwamba alikuwa wapi. Lakini Mr. Darius kajifunza akawa vizuri, akaniambia Maruma, naomba usitume kiongozi mtu yoyote hapa, sisi tumeshakuwa vizuri, tunaongoza. Sasa kiongozi Darius leo alikuwa ananiambia hivi, hii project Become Millionaire imewakuta wako vizuri. Mr. Darius ni kiongozi mkubwa, karibu sana, tupe vibe Mr. Darius, vibe.
Asante Maruma, nakushukuru sana. Nashukuru kwa mwongozo wako, nashukuru kwa maandalizi yote mipango yako imefanya kuwepo hapa kwenye hii PMI project.
Mr. Darius, Mr. Darius, samani, Mr. Darius, Mr. Darius, samani, naomba utoe video alafu uweke simu karibu, alafu utoe kwa sababu hatusikii vizuri.
Okay. Jamani, mimi nashukuru timu yake ili tuweze kufanikiwa katika project Become Millionaire. Mimi nasema kila mtu aliyeko hapa azimie kwamba atapiga kazi katika miezi 6 iliyobaki ili kieleweke kukusanya dola za kutosha, mwaka kesho tuanze kufanya manunuzi. Mimi nimechoma boti na naomba kila mtu achome boti. Kuchoma boti manake nini? Askari wa zamani alipokuwa wanaenda kupigana na jeshi lenye nguvu, wametoka katika nchi yao, wanataka kuilinda, lakini adui ana nguvu na ilikuwa lazima wavuke ziwa au bahari au mto. Basi walipanda boti zao, meli zao, mitumbwi, na wakaenda kule ng'ambo ile. Walipofika kule, jenerali kamanda aliamua kuchoma meli zote, kuchoma maboti yote, ili asiwepo mtu wa kuangalia nyuma, kurudi nyumbani. Wote wajue uhai wao unategemea kupambana, kupigana. Basi watu walipigana kwa moyo wote. Jeshi lilikuwa na hali, lilikuwa hakuna mtu aliyewaza nyumbani. Basi mimi Maruma na nawaambia na wenzangu, chomeni maboti. Tumechoma boti, chomeni maboti, wekeni malengo, wekeni malengo kwamba nataka nitengeneze BUSD ngapi, nikishindwa kabisa nitengeneze BUSD ngapi na nipate prospectors wangapi. Shirikiana na timu yako, shirikiana na viongozi wako, shirikiana na downliners wako ili kufikia malengo. Katika kipindi hiki, kitanda cha wewe na mke wako kiwe kichungu. Uhuni wa kutafuta mahawala usiwepo. Pombe, ahirisha pombe, jinyime, lakini baada ya miezi 6 utaleta hesabu, utatoa hesabu. Kama uliendelea na pombe, bila shaka utajihukumu mwenyewe. Kwa nini wenzangu wamefanikiwa, mimi nimeshindwa? Kama uliendelea na mahawala, utajihukumu mwenyewe. Kama uliona kitanda cha kulalia nyumbani ni kizuri, utajihukumu mwenyewe. Choma boti, choma boti, tusonge mbele. Kufika mwezi wa 11 wa 12 tuwe tumetoa hesabu. Asante Maruma.
Jamani, huyo ni Mr. Darius. Katoa mfano wa Alexander the Great, alichoma mitumbwi na boti. Wanajeshi walivyofika tu kisiwani akasema pambaneni, hamna mtu kurudi. Ndio maana tumetumia take off, tumetumia ndege. Ukiingia kwenye ndege hakuna kurudi. Sasa hivi kaombe ruhusa kwa mke wako, muage, mwambie mke wangu, tunapoenda kulaunch project, ukiona sikai na watoto nielewe. Ukiona ninarudi nyumbani nimechelewa nielewe. Niko napambana katika miezi 6. Baada ya miezi 6 mke wangu na kupeleka Dubai, ukamuone Good Luck, ukamuone Eva kule, ukale bata, ila sasa hivi naomba unisamee. Alafu wewe kapambane na upambane kweli. Naomba, nilimuona kiongozi Godwin alinyoosha sana mkono, na alikuwa yuko na watu wengi.
Lakini sasa hivi simuoni tena, kapotelea wapi? Lakini kiongozi Godwin, ukirudi utarudi hapa, tunakusubiri. Ila naomba nimpe mtu mwingine tena muhimu sana, Mr. Innocent. Huyu Innocent, wewe niwaambieni kitu kimoja. Innocent ni kiongozi mkubwa. Innocent alifunga safari kutoka Tanzania akaja akakaa Dubai miezi 3 na mimi nikamtransform sana, nikampiga nondo sana. Innocent kwenye ile project 100 Days of Transformation alikuwa ndio mtu wa pili kwa mapato makubwa katika timu nzima ya Achievers International. Timu nzima Innocent tulikuwa naye mgongoni, alikuwa anaupiga mwingi. Innocent akaondoka Dubai akarudi Tanzania kwenda kuupiga mwingi. Aliporudi Tanzania kwenda kuupiga mwingi, akapotea, akatoweka. Watu wakatoka huko nyuma wakampita, wakina Pasco wakampita, akina Lightness wakampita, akina Juma wakampita, akina Odilia wakampita, akina Gabriel, wote, yani kundi kubwa ambalo alilokuwa anaongoza wakampita. Siku moja akaniambia, ese ndugu yangu, makosa yangu ninayajua, ndoto zangu ninazikumbuka, siwezi tena kurudia makosa, nataka nianze kuwa Innocent yule wa zamani. Akaniambia naanza upya, akatengeneza timu mpya kuanza upya kwa kujuta makosa yake. Kitendo tu cha kuzembea tu kidogo, Innocent aliyekuwa mtu wa pili kwa mapato, alikuwa na mapato makubwa. Ndani ya wiki 3 alikuwa amepata mshahara wake karibia wa miezi 6. Ndani ya wiki 3 alitengeneza mshahara wa miezi 6. Akasema na kazi naacha kama nimetengeneza mshahara wa miezi 6 ndani ya wiki 3. Innocent akaniambia nataka nikienda Tanzania niende na gari gani, sikumbuki, ataniambia mwenyewe. Alivyofika Bongo akakaa kwenye comfort zone, akarelax, kwisha habari yake. Watu wakaanza kuchomoka huko nyuma, wakaanza kupita. Yani watu wamepita pita, lakini akaniambia ndugu yangu, Project Become Millionaire. Nikamwambia wewe una uwezo, wewe ni noma. Nyie mumsikilize Innocent. Na kuita hapa, sitaki ujitetee, nataka utupe vibe la Project Become Millionaire. Ni nini hapa kinaenda kufanyika? Tupe moto Innocent. Karibu Innocent.
Kwanza nina furaha. Kwanza nina furaha. Nina confidence ambayo sijawahi kuwa nayo tangu nimeanza Forsage.
Woyo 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 woyo.
Na kila kitu alichokiongea Bwana Goodluck ni 100% ukweli mtupu. Na alikuwa anasema Bongo kuna dark energy tofauti na nilivyokuwepo Dubai. Naombeni ndugu zangu niwaambie kitu kimoja, alafu yani cha kwanza naomba mtambue narudi ku claim back my seat. I'm claiming back my throne. Yani hilo liko wazi kwa sababu tulipoambiwa 100 days of transformation ni kama darasani tu, mwanafunzi kuna quick learners na slow learners, lakini mabadiliko ya mtu kutoka mitizamo, tabia na maisha kwa ujumla sio kitu kifupi, sio kitu cha siku mbili siku tatu. Hata hii siku 100 watu mliobadilika, mimi niwapeni big up sana. Mimi imenichukua tangu mwaka jana mwezi wa 6 nilivyojiunga na Forsage mpaka leo hii bado niko hapa, lakini naamini leo tunavyoongea leo mimi ndo nimekuwa transformed. Yani 100 days of transformation zangu mimi zimeisha leo. Sijui mnanielewa? Yaani nyinyi mmetumia siku hizo zote zimefika ngapi, lakini mimi nilikuwa naenda taratibu, nilifeli sana, nilifika juu sana, alafu nikaacha kupata mapato, nikawa naangalia nakosea wapi, natakiwa nifanye nini, na nikajua nilikosea hapa, nikajua nilikosea hapa, na hivyo vitu nimevirekebisha. Na watu ambao walikuwa nyuma yangu wamekata tamaa, Leo hii tunakwenda kukaa mimi wao na nenda kuomba meeting na Goodluck leo baada ya kikao hiki nipange strategy ya kuonana nao. Ni watu wenye uwezo, wamerudi back kwenye track. Sitaki kudisclose hiyo, lakini naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuweka mkono wake kama kweli ameamua kuweka mkono huu. Ninasema hivyo kwa nini? Mimi ukianzia mwaka jana mwezi wa 5 nilikuwa sijuana na Goodluck. Alikuwa anajuana na Professor Loto ambao ni shemeji yangu. Mimi nilikuwa na mipango yangu, michongo yangu ya kwenda kuhangaika kivingine. Lakini Mungu akanitoa Bongo, akaenda akanikutanisha na Goodluck, akanipiga vitu, akanivuruga. Yani I say tulipigana mimi na Goodluck pale mpaka kuna nyakati nilikuwa sielewi yani. Niache basi Mamorini. Kuna nyakati nilikuwa sielewi. Lakini wote hapa tumekutana kwa nia njema kabisa na mapenzi mema ya Mungu. Ningeendelea kukaa Dubai mimi na Goodluck nisingekuwa mtu huyu niliyepo leo baada ya kurudi Tanzania. Kwa sababu Goodluck anataka speed, anataka ujifunze usogee mbele. Na anachokiongea kweli, mimi nilifikia kipindi sehemu ya Goodluck ikawa ni comfort zone yangu. Mungu alileta pigo moja kama la wana wa Israeli kuondoka Misri. Lile pigo ilibidi mimi nitoke Dubai nirudi Tanzania. Siupendi umaskini, siupendi kabisa. Nilikuwa najaribu kuwapa watu idea namna gani ya kufanya kazi, kusogea mbele, kila mtu anajifanya hivyo. Lakini nikasema kwamba yote niliyojifunza Dubai yanapotea, safari yangu inakuwa ya bure. Ninafuatilia mikutano, kuna wakati mwingine siingii, lakini nikawa na mimi sasa naanza kusoma vitu zaidi, nafuatilia zile Zoom mnazokuwa mmefanya, naziangalia. Kuna baadhi ya vitu nikawa namuuliza Goodluck na vitu vingine na share naye. Mwisho wa siku nikaja nikagundua mimi na Goodluck hatukukutana kwa bahati mbaya, kulikuwa na kusudio maalum. Mimi kurudi Tanzania na kudorora hivi haikuwa bahati mbaya, kulikuwa na kusudio maalum, na ndio maana niwahakikishie, yani project 100 becoming billionaire sijui nini, yani kama inawezekana tuicheleweshe hata kama mwezi hivi au wiki 3 hivi ndio tuilaunch, yani tuna pre-launch ya mwezi mzima, ili baada ya hapo ni kitendo cha sekunde pop, tumekamata chetu na kusogea mbele. Mimi nisongee sana, naomba baadaye nitakuwa na kikao na Goodluck. Yani niko so excited na kitu nilichokigundua. Naomba na wengine waongee, naweka headphones zangu.
Mr. Innocent, kwa kweli tunakushukuru sana kwa kitu ambacho Innocent ameongea. Ameongea kitu kizuri na kwa kweli 100 days of transformation imepita, tumeshakuwa transformed. Mtu yote ukishakuwa transformed inabidi upige hatua nyingine. Sasa tumekuwa transformed, tuende sasa kwenye project Become Millionaire. Wakati ni sasa. Ndio maana tuna wiki tatu za maandalizi. Wiki tatu za maandalizi. Sasa katika hizo wiki tatu za maandalizi, maana yake ni kwamba ni lazima tujiweke sawa, kwa sababu kama Innocent anavyosema, Project Become Millionaire ni project ya speed, ni project ya akili kubwa, nguvu kubwa. Ndege likiondoka limeondoka, halirudi nyuma. Yaani hakuna tena nafasi ya kusema sasa, yani ni mwaka kesho tu ukifika tunaingia manunuzi, nothing imefika, mchezo umeisha. Sasa sisi, mimi niko proud sana na kitu ambacho amekiongea kiongozi Innocent, na nina imani kubwa sana, nina imani kubwa sana kwamba watu wote ambao waliokuwa wamelala, watu wote ambao waliokuwa wamekata tamaa, huu ndo wakati wa kubeba silaha na kuweka begani na kuingia mapambanoni, kwa sababu energy inayoenda kutokea sasa hivi, vita inayoenda kupigwa sasa hivi ni vita kubwa sana. Sasa ndugu zangu, kuna mtu anaitwa Babu pale, ana kundi kubwa sana, ana kundi kubwa sana. Babu, hebu jiunmute kwanza hapo ulipo. Babu, hebu tupeni vibe moja hapo, mtuambie, tumieni, kwa sababu sasa hivi zimebakia dakika 30. Leo tunatumia hata muda wa graduation leo.
Ninaomba tutumie dakika 3, dakika 2 ili pia na wengine tuweze tukawapa nafasi. Wakati huo huo Kiongozi Godwin nimeshamuona. Kiongozi Godwin jiandae. Babu, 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 jiani mute hapo, weka video tupe mambo. Babu, babu, nimeona babu uko na kundi kubwa la watu pale. Babu atusikii, ngoja nimweke Kiongozi Godwin. Kiongozi Godwin, naona uko na kundi kubwa la watu, unaweza weka video ukatupa na wewe vibe la kuelekea Project Become Millionaire. Kiongozi Godwin. Au ni mimi peke yangu ndo sisikii?
Yes.
Kiongozi, tunakusikia sasa hivi.
Yeah. Nafikiri nasikika.
Sasa hivi unasikika.
Nafikiri nasikika vizuri.
Yes. Kiongozi Godwin, ongea, ongea, ongea kaka.
Unanipata vizuri?
Naona Kiongozi Godwin mazingira aliyopo yatakuwa ni
Okay, tuko na viongozi wakubwa hapa leo, tuna meeting kubwa.
I said naona
Unavyoona hapa kuna maguru wengi sana, sema giza limeingia, lakini tuko wengi sana hapa. Tulikuwa na mkutano mkubwa sana. Labda Odilia anaweza kaonekana kwa sura yake kidogo inakuwa lakini tuko hapa, tumeplani kubwa, tumefanya plani kubwa.
Kiongozi Godwin, I said network yako bwana inasumbua. Kiongozi Godwin inakumute.
Ngoja tumie akaunti ya Moleka, nafikiri
Okay. Haya basi ngoja nitumie ya Moleka.
inaweza ikawa nzuri kwa sababu naona mtango huko.
Okay, natumia ya Moleka. Okay, na mwanimute Moleka. Mr. Moleka, tunakuunmute ili Godwin aweze kutumia simu yako. Karibu sana Mr.
Itaenda, itachelewa, itafika.
Moleka.
Yes. Nafikiri hapa tunasikika vizuri.
Yes kaka.
Naomba utumie akaunti ya Moleka, yuko hapa.
Tulipo
Sawa sawa.
tuko vizuri sana, japo naona
Naomba utumie akaunti ya Moleka.
giza linaanza kuingia. Sijui unanipata vizuri?
Tunakupata vizuri kaka, na unaonekana.
Ya, tumekuwa na meeting nzuri sana na viongozi hapa wakubwa.
Godwin, vipi, mbona hautulii? Godwin.
Vibe kubwa sana.
Yes.
Endelea.
Yes, kiongozi Goodluck. Nafikiri hapo tupo sehemu ambapo mwanga umetukatili kidogo, hauko clear, lakini kuna vibe la kutosha, viongozi wote wapo hapo wametulia.
Naam.
Kwa kiongozi Juma, kiongozi Shilima, kiongozi Godwin, kiongozi Odilia, kiongozi Hasani, wapo wa kutosha, yani ni tuko full kusema kweli.
Kaka, naomba nipige kelele moja kwanza kwenu. Woyo woyo woyo.
Ndio.
Ehe, tupe mambo, tupe mambo. Viongozi wote wapo hapo ndani ya nyumba. Okay, karibuni, karibuni.
Wote wapo ndani ya nyumba. Asante sana.
Yes, nipende kupongeza kiongozi Goodluck kwa hii nafasi ya kipekee ambayo tumepewa kwa niaba ya viongozi wote ambao niko nao hapa. Ni kwamba sisi tushasema Achievers International ni jamii kubwa, ni community kubwa, na ipo siku tutamsurprise mpaka Rado. Yaani hiyo siku ipo. Kwa sababu gani? Ni watu ambao tumeamua na tuna nia ya kufanikiwa. Unavyoona hapa, ilikuwa ni meeting kubwa sana. Tulikuwa na viongozi wakubwa, wengine wamesafiri kutoka mikoani, tulikuwa nao hapa. Watu wamesikia Project Become Millionaire. Kwa hiyo masikioni mwa watu ni Project Become Millionaire. Hapa tunajibu maswali, inafanyikaje, tunafikia wapi, tunafanikiwa kivipi? Kwa hiyo tunashukuru tuko na viongozi hapa, tunaweka mipango ambayo ni mikakati ya kutosha, na tunachoweza kuahidi kiongozi, sisi tumeshaamua. Yaani ni do or die, lazima tufanikiwe. Kwamba halving 2024 haitupiti hivi hivi, na huu mwaka tunahakikisha tunakusanya BUSD za kutosha. Hapa viongozi wamejitayarisha vya kutosha na wako vizuri. Tunaendelea kupeana madini ya kutosha. Tunachoweza kuambia kiongozi Goodluck, hatutakuangusha, utaweza kujionea mwenyewe. Kikubwa subiriane kwenye shopping ya halving ya 2023. Nafikiri hiyo siku inabidi sasa ujipange, maana itakuwa kila mmoja atakuwa na kile kimwemwe cha namna gani sasa anaanza kuingia kwenye system kukusanya kununua hizo crypto za maana. Kwa hiyo kiongozi, tuko vizuri sana, viongozi wametulia hapa, tuendelea kupeana mawili matatu. Tunachoweza kuambia sisi tumekamilika, yaani kila idara tuko vizuri, na Project to Become Millionaire itahakikisha ni project ambayo haimwachi mtu. Yaani ile 100 days of transformation ilikuwa ni zile mvua za rasharasha. Sasa hii ndo mvua yenyewe inaenda kunyesha, ambayo viongozi wameshajipanga na hapa mikakati tunaondoka nayo. Kikubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu tu aende kutupa uhai na hiyo halving ifike tuishuhudie, na baada ya hapo sasa tutaongea mambo mengine. Kwa hiyo kiongozi Goodluck, naomba labda nimruhusu kiongozi Juma na aweze kushia mawili matatu kwa sababu niko naye hapa, ili sasa aweze kupata ile vibe la kutosha. Naomba nikabidhi kwa kiongozi Juma mara moja.
Woyo woyo woyo. Say woyo woyo woyo.
Woyo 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 woyo.
Yes, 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 kaka, mambo ni moto.
Yeah.
Mambo ni heavy. Yaani hapa tuko kwenye tunataka tuingie kwenye program Tunisha Kibunda. Yaani tukiingia 2023 kaka, kibunda kibunda kaka, kibunda BUSD. Yaani rundo rundo. Kwa hiyo yani mikakati ambayo tulikuwa tunaiweka hapa na timu, viongozi ambao tuko nao hapa, tumeweza kuwa na kiongozi Moleka hapa na viongozi wengine wengi. Kwa kweli tumeweka mikakati mikubwa na of course sasa mikutano, tunaingia kwenye kufanya mikutano sasa mikubwa, na naamini kupitia mikutano ambayo tunaenda kuifanya sasa hivi tunaenda kutunisha kibunda cha BUSD kwenye crypto wallet zetu. Kwa hiyo sisi tunajiweka tayari, naamini kila mtu anajiweka tayari. Timu ya Dar es Salaam sasa hivi inaenda kuamka, yani sijui nisemeje, Dar es Salaam kila mtu sasa atajua kwamba Forsage ilizaliwa Dar es Salaam na inaenda kulipuka vibaya mno. Kwa hiyo ndugu zangu, kiuhalisia tuendelee kupiga kazi na mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Viongozi wote wako hapa, nafikiri tunaweza tukaona tuko hapa viongozi wakubwa.
Mlete Odilia, mlete Odilia, mama la mama, mama, mama. Woyo.
Woyo.
Yaani wewe peke yako ndio unaonekana. Godwin yuko gizani.
Hapa inaonekana.
Na Godwin meno tu ndio anaonekana.
Yes.
Safi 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 sana.
Safi sana, mkutano ni mzuri sana.
Woyo woyo woyo.
Mikakati ni mikubwa sana.
Aise, naona kama network yao kidogo imekata, lakini viongozi.
Tunaenda Dar es Salaam.
Kiongozi Odilia, ngoja jani mute ni mmejimute. Jani mute, jani mute.
Nimesha unmute.
Yeah, tunakusikia hapo.
Nasema tuna mikakati mikubwa sana kwa timu ya Dar es Salaam ya More Than Conquer the Champion. Matokeo ni makubwa sana yanayokuja na tunajiandaa na shopping kubwa sana ya mwaka 2023. Kwa hiyo kwa kweli moto wetu hauzimwi sasa hivi, tuko juu, tuko juu sana. Asante sana kiongozi.
I say kwanza, ngoja naombeni niwaambieni kitu kimoja timu nzima kwa ujumla.
Yes.
Mnamuona kiongozi Moleka, moto wake mnamfahamu. Kiongozi Juma mnamfahamu.
Kabisa. Kabisa.
Kiongozi Godwin mnamfahamu, alafu upline namba 1 wa More Than Conquerors Odilia, alafu kuna kiongozi Michael na kuna viongozi wengine wametoka mkoani wameunganika sehemu moja sababu ya Project Become Millionaire.
Yes. Yes. Yes.
Hawa viongozi hawa ndio kwanza waliokuja wakampita Innocent, wakamwacha Innocent, na yeye katoa tamko, kasema anarudisha ufalme wake, anarudisha utawala wake wa kuwa na BUSD nyingi.
Yes.
Kwa hiyo kiongozi Odilia, kiongozi Juma, Innocent na Godwin anasema mtakoma.
Yo, yo.
Kiongozi Lightness ulipo, Innocent kasema mtaipata. Na timu ya Dar es Salaam inasema kwamba Forsage imeanzia Dar es Salaam na Dar es Salaam ndio mjini, Dar es Salaam ndio kuna kila kitu, pataeleweka.
Operation Rudisha Singida.
Na kitu kikubwa kilichoko hapa na ambacho mimi nakiona na kuonyesha kwamba hii Project Become Millionaire, I mean Project Become Millionaire ni project ambayo kuna nguvu kubwa ambayo iko juu yetu. Yani ni nguvu kubwa ambayo iko juu yetu. Angalia hiyo combination ya hao viongozi hiyo. Sipati picha hao viongozi hao wapae watue jiji la Mwanza pale, wawashe moto. Hey. Alafu na mimi niwepo nipande juu ya meza. Yaani mimi naongelea nasimama juu ya meza.
Oyo.
Mimi siongelei chini, napanda juu ya meza na maiki mbili, nipeni maiki mbili mkononi niongee ndo tuelewane. Kwa kweli leo nina raha kubwa. Kiongozi Lightness hapo ulipo, naomba ujiunmute Kiongozi Lightness. Ukiwa bwana, wewe kwanza utaeleza uko wapi, afu mimi ndo nakuja na kuedify vizuri baada ya kuongea. Unmute hapo Lightness. Kiongozi Lightness, mnaweza mkajiunmute? Jamani, nilikuwa nataka vibe la huyu dada. Yuko kisiwani hapo, kisiwa kinaitwa Gosba, kiko wilaya ya Muleba, Kagera huko. Walisafiri sijui masaa mangapi kwenda huko kisiwani, na zinapigwa sign up za nguvu. Sasa ngoja wakina Lightness wakiwa tayari watakuja. Hebu kwanza, kama kuna mtu ni mtaalamu wa vibe la hatari, tunazo dakika kama 18 hivi. Nani anataka kutoa vibe la hatari? Kwanza timu ya Mwanza, nani? Okay, Niki. Niki jiani mute, tupe vibe la hatari. Alafu kiongozi Eva jiandae.
Singida. Moto, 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 fire. Tunaenda kwenye project kubwa. Singida tunawakilisha tuko fire. Kila wiki tunapiga sign up ya maana. Wajiandae, tunatangaza vita. Hii ni vita. Hii ni vita. Lazima tushinde.
Oyo, I say huyo ni Niki. Yaani sikuweza kupata maneno yake vizuri, lakini alikuwa anapiga vibe. Sasa hiki jamani, hiyo ndio Project Become Millionaire. Hatupaswi kuwa wanyonge. We are lions, lions, we hunt. Ndio hivyo. Ngoja kidogo, twendeni hapo kidogo mitaa ya Dubai, Creek Park. Creek Park. Yaani hiyo park, wewe niwaambieni hiyo park ambayo kiongozi Eva yupo. Siku mkija Dubai tunaenda kwenye hiyo park kuchoma nyama, barbecue, matajiri wakubwa tunaenda. Kiongozi Eva, tupe vibe kwanza hapo hapo mlipo hapo.
Woyo, woyo, woyo.
Oyo!
Vitu.
Yani mambo ni makubwa, mambo ni makubwa kweli kweli, na mnaona huku Dubai hiyo vibe, yani hapa inaitwa washa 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 moto, moto wa nguvu, na huu moto ukalipue big time jamani. Yani niseme kama wanasema asiokuwa na mwana basi abebe jiwe. Yani sasa Project Become Millionaire, yani wewe unatakiwa kila mtu ambaye anaanza taratibu, yani ajue kwamba tuko kwenye take off moment. Kwa hiyo unaanza kwa spidi, spidi kweli kweli. Sasa hey, yani sijui nisemeje jamani, woyo!
Woyo! Huyo ni mama mapesa huyo. Huyo ni mama mapesa. Hapo wako yuko anatufuatilia live, wako paki huko. Paki weekend leo. Mimi sijaenda, niko hapa napambana na Project Become, nitakanyaga paki nikiwa na makamanda wenye fungu kubwa, akina Mr. Darius, akina Moleka, akina Odili, akina Lightness, kwenda paki kufanya mambo makubwa. Jamani, mambo hayo mnaona hapo kuna makamanda wengi wako hapo kwenye hiyo park, watapata na wenyewe vibe hilo. Naona sasa kiongozi Lightness amesharudi pale, alikuwa kama alikuwa atupate. Hebu Lightness tupe vibe la hapo. Ayayay, yani kila nikimtaja Lightness naona ina Lightness, unaweza ukajiunmute.
Woyo, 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 woyo.
Zungusha, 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 fire, fire. Karibuni, karibuni Lightness hapo, tuambieni chochote.
Yes, sisi tuko tunapambana na yeye. Kiukweli goes vizuri sana. Hata kama shida ni mtandao, si tunachotafuta ni BUSD. Maana 2024 sisi ndo tutakaoweka mitandao vizuri huku Goziba, tutakuwa tunaisimamisha vizuri, hatutakuwa na shida tena ya kuwa na mitandao. Kwa hiyo sisi tunapata vizuri, lakini tunajifunza mambo mengi sana kutoka kwako. Wanatamani kujifunza kutoka kwako ulivyotumia Ethereum vibaya, wasiende na wenyewe wasije wakarudia makosa kama haya, wasije wakasimulia yale yale. Lakini mikakati tuliyoiamini tutashika namba moja kuhakikisha tumevunja rekodi ndani. Kwa hiyo asante sana kiongozi, labda kusikia tu vibe lao na kutushauri, maana huku tulipo ni watu wanapata hela, mtu kutumia milioni 1 kwa siku akalewa akamaliza akarudi tena majini akatafuta dagaa vikaisha. Yani hivyo ndo maisha yalivyo. Ila sasa pengine sisi tunalo.
Lightness,
Yes, kiongozi.
Mimi nyumbani kwetu, mimi wazazi wangu wanapokaa, kiongozi Odilia, kiongozi Godwin na kiongozi Juma na mke wa kiongozi Godwin walishawahi kufika. Sisi nyumbani kwetu, nyumba yetu iko kando kando ya ziwa Victoria, na kuna wavuvi wengi. Wavuvi huwa wanaamini kwamba samaki hawaishi. Yaani wavuvi huwa wanaamini samaki hawaishi. Kwa hiyo anachopata leo anatandika chote leo, anajua bahari si ipo. Kwa hiyo kuna watu pia ambao wanaamini kwamba Project Become, kwamba Zoom si zipo. Yaani wanaamini Zoom si zipo, Forsage si ipo, Forsage si ipo, watu si wapo. Yaani ndivyo watu huwa wanaamini hivyo. Lakini ninawaambia ukweli, hakuna marefu yasiyo na mwisho. Hii nguvu hii, hawa watu utaenda kuwakusanya wapi? Hawa watu wakishanunua, wakishapiga hela huwapati tena. Na ikumbukwe kwamba mwaka kesho ni mwaka wa kununua cryptocurrency, sio mwaka wa kuupgrade. Usipowaambia watu wako waka-upgrade sasa hivi, mwaka kesho tunawaambia msi-upgrade hizo hela, nunueni NFT, nunueni DeFi, nunueni hiki kitu.
Kwa hiyo huu ndo yani msiwe kama wavuvi. Wavuvi wao right sasa kutumia milioni 1 sio shida, lakini tunataka hao wavuvi wasitumie hizo hela alafu milioni ikatoweka.
Kwani si wamekosea?
Achukue milioni aweke kwenye cryptocurrency. Lightness, waambie mtu aliyoweka dola 100 mwaka 2010 kwenye Bitcoin leo ana zaidi ya dola milioni 500. Dola milioni 500, hiyo ni karibia trilioni 1. Trilioni 1 wanaweza wakafanya nini hapo kisiwani? Matatizo ya mtandao si yanaisha? Na kwa nini uvue kila siku? Inabidi yani wewe umiliki kampuni ya uvuvi. Usivue wewe, uweke kampuni ya uvuvi, uweke mitumbwi hapo, wewe ukakae zako huko, ukakae Marekani, ukakae Dubai, watu wanafanya kazi wanakuletea hela. Ndio hicho, yani kwamba upate BUSD, nunua cryptocurrency, nunua mitumbwi ya kutosha, wape watu wavue. Wewe achana na hayo mambo. Ndio hayo ndio malengo. Kwa hiyo kiongozi Lightness, wafundishe ndoto, waweke ndoto kubwa, waonyeshe kwamba wafanye kazi sasa hivi, wanunue cryptocurrency mwaka kesho, wapate ipite halving, alafu watimize ndoto zao. Mchezo kwisha. Mchezo kwisha. Sasa leo, siku ya leo pale Zanzibar, jamani, yani Zanzibar visiwani, mwambao kule, kuna mambo mazuri kule. Kule ni mambo mazuri. Wapo sasa hivi kwenye ukumbi ambao walikabidhiwa na Wizara ya Elimu ya Zanzibar, iliwakabidhi timu ya Called to Greatness, yani timu ya Achievers International, Community Achievers International kupitia Called to Greatness. Tuna ukumbi wetu wa kisasa. Sina uhakika kama sasa hivi bado wapo au wameishamaliza, lakini nilimuona Asma kiongozi. Ngoja niangalie pia kama Saidi yupo, ili sasa yoyote atakaye kuwepo basi waweze kutupa vibe. Kama mfundishi basi tunaomba kiongozi Asma. Zanzibar wana vibe moja la hatari sana. Sasa simuoni tena kiongozi Asma. Kwa kiongozi Asma, kama upo una nishakuona. Jani mute Asma, jani mute.
Hivi yani
Kiongozi Asma umejimute tena kiongozi Asma. Aya. Naona sina uhakika. Okay. Ngoja. Okay, jani mute Asma hapo.
Oyo
Oyo oyo oyo oyo.
Woyo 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 woyo.
PBM juu, oyo.
Hiyo naipiga Kizanzibari hiyo.
Zanzibar juu, PB project to become billionaire juu ya bahari. Tuko tayari kupambana. Umaskini bas. Umaskini bas. Kuchinei.
Bye.
Kwisha. Umaskini kwisha, kwisha kabisa.
Kwisha.
Oyo.
Woyo woyo woyo.
Tunapigania kiongozi. Tunatoka kwenye.
Asante.
Asante kiongozi.
Ndio mmemaliza mkutano sasa hivi? Jamani, naona network kidogo inasumbua, lakini huyo ni Asma, yuko hapo na kina Rukia, yuko hapo na kina Saidi Bazangi.
Tunashukuru sana. Tusikie.
Kiongozi hayupo atusikie.
Nasikia.
Ndio mmemaliza mkutano sasa hivi?
Yes, muda tumetoka kwenye semina inshallah, sign up kwa wingi.
Asanteni, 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 asanteni.
Tunaweza.
Saidi yuko wapi?
Asante kiongozi.
Saidi yuko wapi? Saidi yuko wapi?
Tuko tayari kupambana kwa siku 180 inshallah, tuko tayari kujitolea, mvua, jua, tunapiga kazi.
Nyie watu wa Zanzibar tulishawaambia Ndugu zenu wako hapa Dubai, hapa Dubai ndo nyumbani kwenu, huku ndo ndugu zenu huku wako watu wa ushungi, watoto wenye rangi zile za chungwa zile, huku ndio kwenu. Kwa hiyo lazima ipigwe Project Become Millionaire. Ikishapigwa basi mfanye yenu. Asanteni sana, asanteni sana.
Kabisa. Juu. Haya, asante sana.
Okay,
Asante na wewe kiongozi, tunakushukuru. Bye.
Bye.
asante kiongozi Rukia, bye bye.
Bye.
Jamani, unajua haya mavibe haya ya Project Become Millionaire, kuna watu mnaweza mkawa mnadharau, lakini energy, hii energy iliyopo katika Project Become Millionaire ikikupita, yani ikikupita lini watu sisi tukibadilisha upepo, yani tukibadilisha upepo tukasema sasa hivi ni upepo wa kununua, hakuna mtu atakaye kuja kujisajili na wewe, hakuna. Yani ni kupiga kelele kununua, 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 achana na kitu kingine, nunua. Kwa hiyo nguvu ya sasa hivi ni Forsage 2020, siku 180, siku 180. Ngoja kuna message hapa. Sasa ndugu zangu, tumewasikia viongozi wengi. Tumewasikia viongozi wengi. Kuna mtu alishai kuniambia hivi kwamba kile kitu kizuri unakibakisha mwishoni. Watu wakiwa wanakula nyama, yaani kuna watu wachache tu ambao wanaanza wanakula nyama afu wanabakiza wali. Wengi wao wanakula wali, wanakula wali afu wanabakiza nyama. Afu ndo anashika nyama yake pale, anaanza kutandika nyama. Yaani maana yake kile cha mwisho. Sasa niliacha ili vibe lote lipigwe, ingawaje kuna mavibe yataendelea kusikika, kuna viongozi wengine wakubwa wataendelea kusikika kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, na wakina Gabriel, akina Lado, akina Yona, akina wako viongozi wengi sana, akina Kifaru. Lakini kwa sababu muda unaisha, tunaye kiongozi wetu ambaye inawezekana watu wengi hamjamuona katika wiki kadhaa zilizopita, na watu wengine wameniuliza sana, hey, kiongozi hawa wako wapi? Guru mbona hatumuoni? Kiongozi Protas mbona hatumuoni? Nakumbuka hata leo Mr. Darius kaniuliza. Mimi naomba niwaambie, hii community yetu ni community ambayo ni imara, ina focus na inaenda kusimama pamoja na kukamilisha yale malengo ambayo tumeyaweka. Sasa nilikuwa naweka yani mtu ambaye apate muda wa peke yake aongee. Naongea mtu ambaye ameshiriki, yani ana heshima kubwa sana katika hii community, ambaye ameshiriki katika kuunda hii community. Hii community imejengwa na kundi la watu, na mmoja wa watu waliotengeneza Achievers International ni Mr. Protas, ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa hii Super Saturday Live Masterclass Training, lakini alikuwa ana issue ambazo alizokuwa anashughulikia, na lakini pia na Joseph kama nishawaambia kwamba kuna project ambayo ilikuwa ni lazima, hana namna aweze kuifanya. Kwa hiyo kwa sababu community yetu ni community imara, yani wawepo wasiwepo tunaendeleza, na kwa sababu pia muda umeisha, yani muda umeisha. Kwa hiyo wakaturuhusu tuanze kupambana, lakini leo tuko na Mr. Protas pamoja nasi. Ameweza kuona vibe la watu ambalo limeandaliwa kipindi akiwa amebanwa na majukumu, lakini naomba aweze kutupa baraka zake, aweze kutupa vibe moja matata sana. Kiongozi Protas, pale ulipo Kiongozi Protas, ukimaliza kwanza tunakushukuru kabisa, kwanza tunakushukuru kwa kutoa hii nafasi ya Jumamosi ili tupige vibe letu la Project Become Millionaire.
Protas ukimaliza, kwanza tunakushukuru
Na Na pia tu kwa sababu nataka nimalizie ili wewe ukimaliza sasa tukusikilize wewe. Ndugu zangu, kesho tukapumzike. Jumatatu, kuanzia Jumatatu. Sasa hivi tumeshamaliza vibe, tunaenda kwenye serious business. Tunaenda kuanza kujifunza mfumo wa Freedom 12. Nasema neno moja, empty cup. Usilete ujuaji, usilete ubishi. Sikiliza uelekezwe, alafu fuata maelekezo. Mchezo umekwisha. Kwa kila nafasi tutakao tunaipata wiki nzima, tutajifunza huo mfumo mpaka ueleweke. Alafu hiyo ndio njia tunayoenda kuitumia kutengeneza bei kubwa. Mr. Protas, nimemaliza. Naomba nikukabidhi usukani ndugu yangu, utupe maneno yako ya busara na utusaidie kutufungia mkutano wetu.
Asante, asante sana kiongozi Goodluck, nashukuru sana kwa vibe kubwa, na pia nitoe pongezi nyingi sana kwa viongozi wote kwa vibe kubwa na nyingi ambazo zimetolewa. Mimi niseme woyo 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 woyo, energy kubwa sana.
Woyo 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 woyo.
Yeah, big time, big time, big time, ladies and gentlemen. Nafasi kama hizi zinatokea ni chache, na tunaposema launching ya project to become millionaire, really serious, na kila mmoja anaelewa hilo. Na kwa msisitizo mkubwa ni vibe ambazo zimetolewa na viongozi kutoka sehemu mbalimbali, lakini vile vile nimefurahia sana mkusanyiko au mkutano ambao wanao viongozi wakubwa sana pale Dar es Salaam, na maandalizi mengine ambayo yamefanywa na kina Lado na kila kitu ambacho kimefanywa especially this week. Really unaweza ukaona kabisa kwamba people are ready for the project to become millionaire. Na mabibi na mabwana, Goodluck ameeleza mambo mengi sana na tumekuwa tunaeleza siku nyingi kabisa. Unavyoongelea Ethereum 30, unavyoongelea Ethereum 50 this time, wewe ni mtu mwingine kabisa. Sasa that's what is going to happen, na you are very lucky. Me I can say very lucky, lakini pia bahati huwa haimkuti mtu amesimama tu, bahati inamkuta mtu akiwa kwenye mapambano. Na hii bahati inayozungumzia ni hii bahati ya maandalizi ya 2023 kuelekea 2024. Na uhakika kabisa, nataka niseme frankly speaking, inawezekana tusiwe wote ambao tutabadilika sana, lakini wengi wetu nina uhakika 2024 that is next story. Hakuna kabisa kubaki na level hizi za kawaida. Mabibi na mabwana, tunakwenda kufanya kazi bila kupumzika, asubuhi, mchana na jioni, na kama ambavyo kwenye muda huu watu wengi mmeongea, mtu akikushika shati achana naye, mtu akikushika shati hata mwachie abaki nalo, lakini wewe uhakikishe umesonga mbele na kuhakikisha kwamba tunaposema 2023 una BUSD za kutosha, tunabadilisha kwenda kwenye coin zile ambazo zitatusaidia kupanda level kutoka pale itakapokuwa mpaka kufika level kubwa 2024, na kuhakikisha kwamba tumebadilisha maisha yetu, maisha ya familia zetu, lakini vile vile na maisha ya watu wengi kwenye community. Mabibi na mabwana, take off inaanza kama ambavyo kiongozi amesema, kesho tutapata mapumziko, and from Monday, kiongozi Darius umeeleza vizuri sana, vitanda vyetu, starehe ambazo tumekuwa nazo, ratiba ambazo tumekuwa nazo ambazo zinaweza zikafanya tusikie ndoto zetu, weka pembeni. Hakuna mafanikio ambayo utayapata zaidi ya uliyokwisha yapata kama utaendelea na ratiba kama za kawaida, ukiendelea na utaratibu kama wa kawaida. Nashukuru sana Darius kwa message ile, nashukuru sana viongozi wote kwa message nyingi na nzuri na kubwa ambazo mmezitoa. Vibe lililotolewa leo nina uhakika linamfanya kila mmoja wetu awe kwenye position ya kutake off kuanzia siku ya Jumatatu. Ladies and gentlemen, don't waste even a single day. Don't waste even a single hour. Hakikisha wewe na timu zako au wewe na timu yako, Hakikisha wewe na kila mmoja ambaye mtapambana kuhakikisha kwamba unapanda level, tayari ratiba zimewekwa, meeting zimepangwa tayari vizuri kwa ajili ya kuanza kazi rasmi hiyo siku ya Jumatatu. Kiongozi Goodluck, mambo ni mengi sana tumezungumza, vibe nyingi na zenye uzito wa kutosha zimetolewa. Mimi niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu yuko upande wetu na nina uhakika sana ndoto zetu zile ambazo tunakwenda kuzifikia, ambazo tumekuwa nazo, tunakwenda kuzifikia kupitia Project to Become Millionaire. Mabibi na mabwana, nashukuru sana, tuko pamoja, tuendelee kupiga kazi kwa nguvu sana na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sana. Woyo, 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 woyo.
Kaka na unmute watu wote kaka.
Kabisa.
Na unmute watu
Na vibe ni hilo, woyo, woyo, woyo.
waunge Hilo hilo, woyo woyo.
Hilo hilo, woyo woyo.
Twende kazi, twende kazi.
Twende kazi, twende kazi. Jamani, watu
Twende kazi. Jamani, watu
Kazi. Woyo, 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 woyo.
Oh,
Woyo, woyo, woyo,
oh.
woyo, woyo,
Anton, unashangaa nini? Piga woyo Anton.
Woyo, woyo, woyo.
Piga kelele TMD.
Wenyewe
Piga kelele.
Yes, jamani, asanteni. Bye bye. Bye bye.
Kwa